Jichanganye na Red Pro Media. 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 Media.
Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao mnatuangalia. Hii hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis kama vile jinsi mnavyonijua siku zote. Kipindi chetu ni Jichanganye na Red Pro Media. Siku ya leo bana tuna mgeni ambaye ni mgeni mzito sana. Tuna vitu vingi sana ambavyo kidogo tutapigana story. Kwa hiyo huwe pamoja na sisi mwanzo mwisho, kwa maana kuna baraka nyingi sana ambazo utazipata kupitia kipindi chetu cha siku ya leo, kwa maana tunaelekea kidogo upande wa imani, upande wa kiroho. Kwa hiyo usikose kabisa kuungana na sisi. Nashukuru sana. Kwanza nitaanza kwa kutanguliza shukrani pia kwa kanisa la International Fellowship Church, kwa sababu ndio anaendelea kutuwezesha kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri sana. Pasina wao inawezekana kwamba kipindi hiki kisingeandaliwa. Kwa hiyo niwashukuruni sana mapasta wote ambao mpo katika kanisa la International Fellowship Church pamoja na vijana wote ambao mnaendelea kuhakikisha kwamba vitu vinaenda vizuri. Najua mnapitia changamoto nyingi sana katika kipindi hiki cha corona, lakini yote na yote ni katika hali ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo nisiongee sana, nimesema kwamba nina mgeni mzuri ambaye siku ya leo tunaye katika kipindi. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Yeah, watu saizi wanakuangalia, ila kwa kifupi ni kwamba karibu sana katika vipindi vyetu vya Red Pro Media.
Asante.
Yeah, hii ni thamani kubwa sana kukupata siku ya leo, kwa maana tulikuwa tutazamii kama kweli utasimama kwenye studio zetu kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Kwa hiyo sisi kwetu tunaichukulia ni thamani ya kipekee sana kwa kukupata hivi kwamba tuzungumze na wewe.
Asante.
Lakini pia kwa wale ambao wanakuangalia saizi, nafikiri itakuwa vizuri zaidi endapo watakujua kwamba wewe ni nani, unaitwa nani na unatokea wapi. Tuanze kwanza hapo.
Yeah, asante sana.
Naam.
Nashukuru kwa mwaliko na asante tena kutukaribisha kwenye studio zenu.
Ndio.
Kwa wale ambao wananifahamu kwa jina la Pastor DePapa.
Pastor DePapa, ndio.
Mimi ni mchungaji.
Ndio.
Natokea Burundi, lakini kwa sasa makao yangu ninaishi hapa Marekani, katika state inaitwa Florida, Orlando. Nimeoa, nina mke na watoto wanne.
Ndio. Oh, na watoto wanne.
Yes.
Na nyote mpo hapa Marekani?
Sote tuko hapa Marekani, Florida.
Florida. State ya Florida kidogo ni state ambayo wanaizungumzia kwamba kidogo ipo expensive sana kwa kuishi pale. Na pastor, najua muda mwingi sana mpo katika huduma.
Yes.
Unapambanaje, unapataje pesa kidogo kwa ajili ya kumudu maisha?
Mungu anatuwezesha, anawalisha tandege angani na sisi pia tuko sawa kabisa.
Naam. Asante sana isee.
Yes.
Tumefanya matangazo mengi sana hapa kwa ajili yako kwamba kutoka Burundi, kutoka Burundi. Kwa hiyo wote tulikuwa na matazamio kwamba ndio hivyo umepanda ndege kutoka Burundi hadi hapa. Kwani safari ya umekuja kutoka moja kwa moja Florida au kabisa ndio ulikuwa Afrika?
Mimi nimetoka moja kwa moja Florida na kuja hapa Idaho.
Au kwa nini sasa uliwaruhusu watu kwamba kutoka Burundi, kutoka Burundi? Au ndio hivyo bado unahisi kwamba makazi yako bado yapo Burundi?
Hapana, sijui hata nani ambaye amesema kutoka Burundi. Nimesikia na mimi hivyo kwa matangazo kutoka Burundi, nami nikashangaa kwa sababu hivi nakwenda kueneza mwaka mmoja mwezi wa Januari ya nitakuwa na mwaka mmoja sasa hapa Marekani.
Naam. Okay. Okay. Okay.
Sasa sijui kwa nini wamesema kutoka Burundi.
Yeah, kwa maana hata na ndio hivyo kwenye maswali ambayo tulikuwa tumeandaa, tulitaka kwanza kidogo tuanze kugusa Burundi, Burundi, Burundi. Kumbe mwenzetu unaishi hapa Marekani mwaka mzima tayari.
Yes.
I say, labda kwa sababu labda wamejiona kwamba wao wameshakuwa na muda mwingi sana, muda mrefu sana hapa, labda ndio wameona kwamba bado una harufu ya Burundi, Burundi.
Nafikiri na hiyo pia labda imechangia.
Naam. Ila karibu sana Boise Idaho.
Asante.
Hii ndio mara yako ya kwanza kufika hapa Boise au?
Mara yangu ya kwanza.
Umefika kipindi cha baridi sana?
Ya.
Na Florida nako pia mna hali kama hizi?
Hapana, Florida kuna joto ya, lakini ni sawa kabisa.
Naam. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu unahisi kwamba hapa kuna kila kitu ni kipya hapa.
Baridi imenipokea kabisa, snow ndogo imenipokea, lakini niko sawa.
Naam. Okay. I see.
Yes.
Pole sana na matukio kidogo. Na mwezi wa kwanza ndo tunaelekea mwezi wa kwanza, baridi inakuwa ni kali sana kuzidi hata ya nyuma kidogo hapo.
Yes.
Ya, tupambane, ndo maisha.
Hiyo ni kweli.
Yeah. Labda siku moja utakuja kuishi hapa Boise Idaho.
Labda.
We never know.
Yeah, we never know.
Yeah, tumekupokea katika kipindi hiki na ndio hivyo, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kuhusiana na kuna Christmas kwanza iliyokuwepo tarehe 25 nafikiria, na baada ya pale mwaka mpya, na ndio matangazo pia ilikuwepo kwa ajili ya kusema kwamba tunataka kwenda kufanya kifungo, mkesha wa kufunga mwaka na kuikaribisha mwaka 2021.
Yes.
Lakini mwaka 21 hii kwako unaielezeaje? 20 mwaka wa 2020 kwako unaielezeaje kwanza? Tuanzie kwanza hapo.
Unajua, sitasema kama wengine wanavyosema. Kwa sababu kuna wale ambao wakimaliza mwaka wanasahau mema ambao Mungu amewasaidia.
Naam. Kabisa ya.
Wanatukana mwaka, wanasema huu mwaka ulikuwa mwaka mbaya kwangu, mambo ya corona, lakini unasahau kama unatukana, unasema mwaka wa 2020 ulikuwa mbaya, lakini bado unapumua.
Na sasa mambo ya corona. Naam. Kabisa ya.
Ungali unapumua, lakini kuna wengine hawapumui. Sasa wale ambao hawapumui wangelisemaje?
Yeah. Naam.
Lakini ni kitu cha kumshukuru Mungu kuona ya kwamba umemaliza mwaka huyu.
Naam.
Haijalishi changamoto ya corona, haijalishi magonjwa, haijalishi shida ulizozipitia, lakini Mungu amekulinda na amekupatia uhai.
Yes. Naam.
Na kama amekupatia uhai ni jambo la kumshukuru Mungu na kumwambia asante kwa kunilinda, asante kwa kunipa uhai, hata kama nimepitia katika changamoto ya magonjwa na mambo mengine, lakini niko napumua, asante Mungu.
Naam. Okay.
Yeah.
Watu wengi walihusisha mwaka huu kwamba ndo mwisho wa dunia kabisa umefika, mwisho wa ulimwengu umefika. Kwamba saa hizi inaonekana kwamba ndo kabisa ndo mwaka huu utakuwa ndo mwaka wa mwisho. Lakini ndo hivyo, saa hizi tunabakiza siku chache sana tuingie mwaka 2021. Je, bado tuendelee kuwa na imani kwamba mwaka huu ndo mwaka wa mwisho?
Sikia nikuambie kitu kimoja, inabidi watu wajifunze, wajue mwaka wa mwisho, mwisho wa mwaka, siku za mwisho ni siku gani?
Naam.
Siku za mwisho zimeanzishwa na wakati Kristo alipozaliwa, ndipo siku za mwisho zimeanza, kwa sababu nyuma ya Kristo hapata kuwepo mwingine atakaye kuja.
Naam. Okay. Naam. Yeah.
Manake Kristo, kuanzia Kristo alipozaliwa mpaka kipindi hiki tuko katika siku za mwisho, na kuna dalili za siku za mwisho tunaziishi kama vile Biblia inasema.
Naam. Okay. Naam.
Paulo anamwambia Timotheo, ukiangalia katika kitabu cha Timotheo, ukiangalia katika kitabu cha Timotheo pale katika sura yake, Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza kuteremka, Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa watu wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kupenda anasa, wenye kukosa upendo, wenye kukosa adabu, wenye kuchukiwa wazazi wao.
Yes. Naam. Naam. Naam.
Hayo mambo yote tunayaishi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni dalili za siku za mwisho. Na kama ni dalili za siku za mwisho, wale ambao wanajitambua kwamba wao ni Wakristo inabidi kuwa macho na kujichunga na kuichunga imani na kutembelea gisi neno la Mungu linawaambia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mwisho, siku za mwisho zitaendelea mpaka lini? Ninyi kidogo ambao ndo wachungaji,
Siku za mwisho zitaendelea mpaka lini? Mpaka siku Kristo atakaporudi kulichukua kanisa.
na hatuijui hiyo siku.
Naye Kristo haijui.
Okay.
Yes.
Tuliambiwa tutaona kwa dalili, na ndio kwa maana pia watu walianza kuangalia corona jinsi ilivyokuja mwaka wa 2020, wakahisi kwamba labda ni dalili mojawapo hii.
Haya yote ni vitu vile ambavyo vinatuonesha siku za mwisho.
Naam.
Kuna mengine ambayo sikusema. Biblia inasema siku za mwisho taifa litapigana na taifa lingine. Patakuwa mambo ya ukabila, patakuwa sijui nini, mwagaji wa damu, tetemeko la nchi, la ardhi na nini, hayo yote yapo.
Yeah, naam. Okay.
Lakini hatujui siku wala saa kusema seme kesho Mungu ameniambia kesho atakuja kulichukua kanisa.
Naam.
Inabidi watu wajifunze neno la Mungu na wajue neno la Mungu, waishi katika neno la Mungu ili wajue kweli na wajue siku za mwisho ni hizi ambazo tumo ndani. Ni kujiweka tu tayari na kungoja Bwana aje kulichukua kanisa.
Okay. Naam. Kabla tujaendelea kidogo na mambo mengi sana, kwa sababu inawezekana mazungumzo yetu kidogo yakaenda kwa muda mrefu, turudi kidogo katika maandalizi ya siku hii ya mkesha wa mwaka huu 2020, mwezi wa 12 tarehe 29.
Yes. Yes.
Itakuwa tarehe 20 na itakuwa 31 kukaribisha Bonane ya 1/1/2021.
31. Yes.
Kuna yapi ambayo umeandalia Wakristo ambao siku ile watafika?
Ya, unajua kwanza ninapata na wakati mzuri wa kualika
Naam.
Wakristo wote ambao ni Wakristo wa Boise, Idaho, ninawaalika ili waje Hawaji kunitazama mimi, waje ili tuweze kumshukuru Mungu.
Naam. Kabisa ya.
Kuna nguvu wakati watu wanapomshukuru Mungu. Wakati wanaposhukuru, hata na wewe mtu akikushukuru, umemfanyia kitu akakushukuru, anakuwa na ile shauku na furaha.
Naam. Yes.
Anasema huyu mtu kweli ni mzalendo, anakuwa na roho ya kushukuru.
Naam.
Kwa hiyo ninawaalika watu wote wanaotufuata nikisema karibuni, na nafasi hiyo ambayo mmesikia matangazo, mje ili tumshukuru Mungu. Tutakuwa na muda wa kuabudu, tutakuwa na muda wa kuomba Mungu, tutakuwa na muda wa kukaribisha na kutabiria, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ulimi wa mtakatifu una uzima.
Naam. Okay.
Mauti na uzima viko katika ulimi.
Ulimi. Naam.
Sasa hiyo siku tutakuwa na muda mzuri wa kukiri maneno ya baraka kwa ajili ya mwaka huyu na ulinzi, hata pakija changamoto zingine, lakini tuwe na kile ambacho ya kwamba mwaka huyu tumeukabidhi katika mikono ya Mungu, na Mungu ataendelea kutulinda.
Okay. Okay. Okay.
Ya siku hiyo kutakuwa na kipindi kizuri, haswa maombi sana na kumsifu Mungu, na tutakuwa na neno la Mungu, kwa sababu mambo yote yaliumbwa kwa uwezo wa neno la Mungu.
Okay. Kuna watu ambao bado wana mawasiwasi kidogo kutokana na kwamba nchi hii ndio iliandamwa sana na corona. Kwa hiyo mikutano ya watu wengi kidogo bado inapingwa pingwa. Kiasi kwamba kuna tahadhari nyingi sana ambazo zinatakiwa zihusike sana, aidha watu kuvaa maski, vitu kama hivyo. So na ninyi pia mmejipangaje katika hili swala siku ile?
Mimi ni mwaliko wa kwanza. Nafikiri swali hilo wenyewe wanaweza wakalijibu vizuri ni wale ambao wametualika sisi.
Kabisa, ndio.
Lakini naamini ya kwamba kwa sababu nikiwatazama kwa hizi siku zote za Christmas ambao tulikuwa nao tukifanya mikutano ya vijana na mambo mengine, naona ya kwamba kabisa wamejipanga vizuri.
Naam. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa vizuri kama vile jinsi kinatakiwa kuwa.
Yes, naamini hivyo.
Okay, kwa hiyo ndo itaanza saa ngapi hadi saa ngapi vile tena?
Tunaanza ni saa 3 usiku, ya saa 3 usiku hadi saa 10 usiku asubuhi.
Okay, saa 3 usiku hadi saa 10 za asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri sana ndani siku ile.
Pamoja na Mungu atatusaidia.
Yeah. Lakini pia matamanio yako vipi kuhusiana na swala la mwaka 2021? Corona imevuruga sana mipango ya watu wengi sana katika mwaka 2020.
Yes.
Kuna lipi ambalo pia siku ile kwamba kwenye maombi kwamba utamhusisha Mungu, kuna unafikiri kwamba utaweka maombi pia kwamba Mungu tafadhali tusaidie mwaka 2020 isiwe kama vile 2020, 21 isiwe kama 2020. Naam.
Tutakiri kwa vinywa vyetu na kumuomba Mungu, kwa sababu Biblia inasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Naam. Mtapewa.
Asante sana.
Yeah, okay.
Ya, tukiomba tutapewa.
I say, kama vile jinsi mnavyosikia ndugu wasikilizaji na watazamaji, tuko na Pastor DePapa na ndio hivyo, amewaalikeni tarehe 31 mwezi wa 12 na mwaka huu wa 2020 kuja kwa wingi sana katika address ambayo ndio hivyo katika vipindi vilivyopita tuliwatangazieni, kwa sababu kutakuwepo na mkutano mkubwa sana wa kufunga mwaka, mfungo wa mwaka wa 2020 kwa ajili ya kukaribisha 2021. Unaalikwa mtu yote yule ambaye utaweza kufika. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuna lipi lingine ambalo pia utapenda kuambia watu kabla hatujaenda kwenye mambo mengine hasa katika siku ile?
Ya, katika siku ile niko hapa kwanza niseme kwa mwaliko wa Pastor Bange. Ya, na ni hapo katika wamechukua na nafasi ambapo tutakuwa na muda mzuri wa kumwabudu Mungu na wakina watumishi wa Mungu wengine.
Naam.
Nimesikia, nimeona kama dada Rita na wengine wengine na waimbaji, nasikia waimbaji kutoka katika makanisa ya hapa Boise na wengine wachungaji.
Naam.
Unasikia hilo ni jambo la maana kwanza.
Kabisa.
Wakati watu wengine wanakusanyika wachungaji na wanakusanyika Wakristo na waimbaji wote pamoja kwa ajili ya kumaliza mwaka, ni jambo la maana. Kwa sababu Biblia inasema kamba moja ina nguvu kukata, lakini kamba tatu ikienda pamoja haina nguvu, hauwezi ukaikata.
Naam. Okay.
Kwa hiyo wakati wanapojikusanyisha wote kwa ajili ya kumaliza mwaka ni jambo la maana.
Okay.
Kwa hiyo ninawatakia mafanikio mema. Mwaka huyu ambao tutakaoanza uwe mwaka wa uzima tele.
Okay.
Uwe mwaka wa uzima tele, uzima katika hali ya kiroho, uzima katika hali ya mwili, uzima hata katika hali ya hali yote, uzima uonekane, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba katika Yohana 10 mstari wake wa 10 inasema mimi nimekuja Mwizi anakuja kwa ajili ya kuua na kuharibu.
Naam. Kabisa ya. Naam.
Lakini Yesu anajidai anasema, mimi nimekuja ili niweze kuleta uzima, tena uzima tele. Kwa hiyo huyu mwaka ambao labda kulikuwa magonjwa na nini, lakini huu mwaka wa 2021 uwe mwaka wa kupokea uzima, tena uzima tele.
Yeah. Okay.
Yeah.
I say, kwako ndugu mtazamaji, ni mwaka ambao anataka uwe mwaka wenye baraka. Hebu turudi kidogo upande wa story yako kidogo. Hizi kazi za uchungaji umezianza lini? Na je, umekuwa ukisafiri hapa na pale sehemu tofauti tofauti, au ndo hivi ni mwaliko wa kwanza umeupata kuja Boise Idaho?
Yeah, asante sana kwa swali nzuri.
Naam. Ehe.
Mimi kama vile nilivyosema nimeokoka, ninampenda Mungu, ninamtumikia Mungu. Kazi ya uchungaji nina miaka ya kutosha ndani. Sio miaka mingi kabisa, lakini katika wokovu nina miaka tangu ningaliki mdogo.
Naam. Mhm.
Tangu ningaliki mdogo, nimekomalia katika kanisa linaitwa Pefa Fekabu hapo Bujumbura.
Okay. Aha.
Kisha baadaye nikatoka katika kanisa hilo, tukakuwa kama tumehama kidogo Congo, na hapo tukaingia katika kanisa la Fekaza.
Mhm.
Ni kanisa moja tu, lakini nikarudi tena.
Mhm.
Wakati niliporudi tukaendelea kumtumikia Mungu, tukawa katika kanisa la Vivant, na hilo kanisa la Vivant tukaanzisha kanisa la Life Center.
Mhm. Naam. Mhm.
Na hapo tulipoanzisha kanisa la Life Center, na hapo tumefanya kazi kubwa, kazi kubwa Bujumbura.
Mhm. Mhm.
Ya sikuwa tu mchungaji wa Life Center niseme, lakini nilikuwa nikienda kuhudumia tu makanisa mengine, katika makanisa mengine huku na kule ambapo walikuwa wakinialika.
Mhm. Okay. Yes. Mhm.
Yeah.
Ndo story ya Afrika hiyo.
Story ya Africa hiyo.
Okay. Mwaka mmoja tayari umekuja Marekani.
Yeah. Mwaka mmoja hivi sasa niko Marekani, inaenea, inataka kuenea.
Naam. Mhm. Oh, inataka kuenea.
Yeah. Yeah.
Na pia umekuwa ukifanya hivyo hivyo katika hali ya kusafiri safiri hapa na pale.
Yeah, hapa niseme hii tangu nimekuja Marekani ni mara ya kwanza kutoka Orlando, Florida ili niweze kwenda mahali pengine.
Mhm. Yeah. Mhm. Okay.
Lakini nilikuwa na mialiko. Nilikuwa na mialiko, lakini kwa ajili ya changamoto ya corona imefanya vitu vyote visimame.
Yeah, corona, yes. Yeah.
Yeah, lakini huyu mwisho wa mwaka hivi ndio nimesafiri sasa.
Corona imekuja kupinga vitu vingi sana.
Yeah.
Ilikuja kuwa ni jaribu ya imani kwa watu wengi sana tofauti tofauti.
Yeah.
I say.
Yeah.
Kidogo nataka tuame kidogo, twende kwenye swali kidogo ambalo waumini wengi sana wamekuwa wakitamani kusikia na wanatamani kuisikia kabisa kutoka kwa pasta kabisa au mchungaji mwenyewe husika. Na leo tumekupata wewe, nafikiri itakuwa ni vizuri sana tukikuuliza, tusikuache uende hivi hivi. Kumekuwa na desturi kidogo ya mapasta kutengana wanapokuwa labda wameshakuwa watu sita, mapasta sita, unajikuta wanatengana kwenye makanisa, wanatoka wanaanza kuanzisha kanisa lingine, mambo kama hayo. Na kumekuwa na kwa sababu pale unapokuwa unajua ni vitu ambavyo labda vinafanyika vya watu wachache, lakini ndio hivyo, kwa sababu watu wengi wanapenda kujua, basi kumekuwa pia na upotoshwaji kama ndio ukweli au kama ni uongo, lakini imekuwa ndio watu wamekuwa wakichukulia kwamba ndio sababu kwamba unajua bana, watu mapasta wanagombania sana kitu cha kinachoitwa sadaka. Kwamba sadaka ndio imekuwa ikiwagombanisha, na hii tumekuwa tukiona kwamba unajikuta leo atafungua kanisa, baadaye tena hata wakikuwa tena wengi kidogo tena wanagombana, wana mgawanyiko unapatikana tena. Kwa hiyo na ile pia imekuwa ikiwasumbua pia waumini wasijue waende wapi na kuua imani za wengine, kwa sababu wanakuwa wanahisi kwamba sio tena salama kwao. Tuanze kwanza, chimbuko la matatizo au swala hili waga linasababishwa na nini haswa?
Yeah, nina kushukuru kwa swali nzuri sana.
Naam, naam.
Yeah, kwa sababu niseme hivi,
Mhm. Naam.
kuna mgawanyiko wa aina mbili.
Okay.
Kuna mgawanyiko wa aina mbili.
Okay.
Mgawanyiko wa aina ya kwanza ni mgawanyiko ambao wito wa mtu umeiva.
Mhm. Mhm. Naam.
Unatumika na mtu, wito wake unaiva.
Mhm.
Na wakati wito wake umeiva, anaaga kwa amani.
Okay.
Anatoka vizuri bila shida, na pasta wa kanisa hilo anamshindikiza kwenda kulianzisha kanisa sehemu fulani.
Mhm.
Hiyo ni wito wa amani.
na ni wito mzuri. Lakini ikishaingia mambo ya kushwana na kupigana, hiyo sio wito wa amani.
Okay.
Inaonekana ya kwamba kuna tamaa. Na acha nikwambie,
Naam.
ni kama vile nilikuambia siku hizi tuko siku za mwisho. Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, siku za mwisho wengi watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kuonesha kumpenda Mungu na wampendi Mungu na wanakana nguvu zake.
Naam. Okay. Okay.
Utasoma pale katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3.
Naam.
Biblia inasema vile, inasema maneno mingi sana.
Okay.
Inasema hata kuhusu wenyewe watakuwa wanaonyesha kwa wana sura ya kumpendezesha Mungu, lakini ndani yao ni wanafiki.
Naam.
Unajua leo kuna wale ambao kwanza kwenda kufungua kanisa na haukuitwa, hauna wito wa uchungaji.
Okay.
Hicho kitu kwanza nimekikuta hapa.
Yes.
Hapa kuna watu wengi sana. Hapana hapa Idaho, Marekani.
Naam.
Nimekutana watu wengi ni wachungaji na hawana, ukiwatazama hawana wito wa uchungaji. Ni kwa sababu wameona sehemu, tuna Wakristo, kuna Wakristo, acha na mimi nifanye chumba changu cha maombi. Acha na mimi nifanye kanisa. Lakini unakutana hana wito wa uchungaji hata ndani mwake. Kwa hiyo hilo swali ambalo umeniuliza, jibu lake ni kwamba kuna wito mbili.
Naam.
Kuna wale ambao wamejiita na wale ambao wameitwa na Mungu.
Okay.
Wale ambao wamejiita kila siku ndio wanaleta fujo. Tazama Abrahamu wakati alipoitwa na Mungu, Loti alimemfuata.
Naam.
Mungu hakumuita Loti, alimuita Abrahamu, alimwambia toka uende mahali nitakapokuonesha.
Okay. Naam.
Lakini kwa sababu hawachangii maono, Loti alileta shida na wanaoitangana na Abraham.
Okay.
Loti alimfuata Abrahamu ajui anaenda wapi. Na wakati wowote ukiona mchungaji mwenyewe ameitwa na Mungu, pakija mwingine mtu anatembea naye pamoja, kama hakutambua wito ama vision ye Mungu alimpatia, lazima watagongana na wataendelea pamoja.
Okay.
Yeah.
Swala la pesa, kugombania pesa lina uhakika kiasi gani?
Bo, nasikia kama wamoja wanagombania pesa, lakini kwa nini ugombanie pesa kanisani? Si unaenda kutumika. Si unaenda kutumika, na Biblia inasema asiyetumika na asile. Nenda ukatumike kazi. Marekani kazi zinajaa. Tafuta kazi, tumika, uunde pesa, kisha uje mtumikie Mungu vizuri. Pale ya kutafutia kuchunga ukae kanisani uchunge pesa. Uko mjinga?
Yeah. Naam.
Yeah.
Sadaka ni kitu ambacho kinakuwa kinasaidia kanisa kuendelea mbele.
Yes.
Kuna vitu vingi sana ambavyo unajua pale watu wanapokuwa kwenye kundi, kuna ujenzi wa kanisa, kuna michango fulani anagonjwa, vitu kama hivyo. Na ndio kanisa, sadaka ni lazima ipatikane kwa ajili ya kusogeza kanisa iendelee au kufanya watu waendelee kuwa na moyo ule ule, kwa sababu leo huyu ataumwa nini, vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo, kwani sadaka kuna asilimia fulani kwamba ni lazima kwamba iwaendee mapasta, kwamba ndio itawasaidia wenyewe kwa ajili ya kulipa bills, vitu kama hivyo. Inakuweje hili swala?
Asante kwa hilo swali.
Naam.
Niseme hivi. Biblia inahakikisha kabisa tena kweli. Unasikia mchungaji akipewa ama akishirikishwa na pesa za kanisani si dhambi.
Naam. Okay.
Si dhambi. Unajua kitu kinachoua mapasta ama makanisa mamoja leo, kutokuweka vitu wazi,
Naam. Okay.
mambo ya kujificha ficha, hiyo ndio inaleta shida. Lakini kila kitu niseme kwamba transparency, sijui nitaita transparency, kuweka mambo yote wazi, pesa zinatumikishwa namna gani, kazi ya pesa inaendelea namna gani, hiyo yote sio shida kanisani.
Yeah.
Unasikia? Shida ni kwamba ni wakati watu wanatembea katika uficho. Si vibaya kutoa sadaka kanisani, si vibaya kutoa sehemu ya 10 kanisani, na ni wajibu wa mchungaji kupokea zile pesa akizimpatia kweli kabisa, ni wajibu wake.
Naam. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Na yeye kwanza mchungaji, ukipokea zile pesa, kwanza angalia mahitaji ya kanisa. Mahitaji ya kanisa yamo ndani, na kama mahitaji ya kanisa yamo ndani, na mchungaji yamo ndani.
Okay. Okay.
Yeah.
I say, Tena naendelea kuwakumbusheni kwamba tunaye Pastor DePapa kwa ajili ya mawili matatu. Tunaendelea kugusagusa tu, lakini kubwa na muhimu zaidi ni kuhusiana na mkutano ambao utakuwepo tarehe 31 mwezi wa 12 2020. Tunaenda kuuaga mwaka 2020 na kuikaribisha mwaka 2021. Kwa hiyo usikose kuwepo. Tunaye Pastor DePapa na atakuwepo siku ile, na vile vile pia kutakuwa waimbaji kutoka sehemu mbalimbali ambao wataburudisha vya kutosha kweli, na kutakuwa neno la kiroho ambalo litakuwa lenye nguvu sana. Kwa hiyo unakaribishwa tafadhali. Pastor, tuendelee hili swala, eh? Swala la matajiri, mapasta kuwa matajiri. Kuna watu wa mapasta ambao unajikuta kweli kwamba ni matajiri kweli mpaka unajiuliza kwamba pesa zao hao wametoa wapi? Je, ni kweli kwamba mapasta wanaweza kuwa kweli matajiri, matajiri kweli? Naam.
Sasa pastor siwe tajiri kwa sababu gani? Amemkosea Mungu nini?
Ndo hapo sasa tuulize.
Amemkosea Mungu nini? Mchungaji akiwa tajiri hakuna dhambi, kwa sababu ni ahadi za Mungu. Mungu anasema ya kwamba nitawabariki mtokapo mwingiapo.
Naam.
Lakini baraka ziko sehemu hizi mbili. Kuwa na vitu sio ndio kuwa na baraka. Baraka ya kwanza ni kugeuka na kutembea katika maisha ya haki. Umenielewa? Kwa sababu Yakobo alikuwa na kila kitu. Alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na vitu, alikuwa tajiri. Lakini alipokutana na malaika, alimwambia malaika, nahitaji unibariki.
Nibariki. Au tutoka hapo mpaka unibariki.
Aha, sitakuachilia usiponibariki. Kwa hiyo baraka ni nini? Baraka ni kubadilishwa upya, uwe kiumbe ambacho kinachopendezwa na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo baraka sio kuwa na vitu, lakini baraka ni kuwa na Kristo na kubadilika na kutembea katika njia ya kweli.
Okay.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tumebarikiwa baraka zote katika Kristo.
Naam.
Maanake ukiwa katika Kristo unakuwa na baraka.
Okay.
Ya kujibu swali lako, kwa nini pastor sikuwe tajiri? Ni vizuri awe tajiri.
Ni vizuri awe tajiri.
Ni vizuri awe tajiri ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele, ili kesho sikuwe na matukano na watu. Kama ni mchungaji anajifanyia kazi zake na mambo mengine, anaingiza. Hata Paulo alikuwa akishona hema. Ya, hakuwa anategemea pesa za injili sana sana ama za kanisani, alikuwa anajitegemeza peke yake.
Naam.
Ni vizuri. Ya, ni kama hivi nimekuja na familia yangu huku, si kanisa imenilipia ndege, mimi peke yangu nimejilipia ndege.
Kabisa ya.
Ni vizuri na nakia nahubiri watu na sitegemei pesa, niwabariki, niwape kile ambacho Mungu amenipa na nirudi kwangu.
Naam. Naam. Okay.
Unasikia, hiyo ni level nyingine ambayo Mungu anakufikisha ndani kwa ajili ya kuitangaza injili na endelee mbele.
Naam. Kabisa ya.
Ni vizuri pastor kuwa tajiri, na akikuwa maskini ama akikuwa mkosefu wa vitu, amtegemee Mungu, kuna wakati vitu vitakuja.
Okay.
Yeah.
I say, jambo zuri sana. Tunaenda kwenye, tunataka kumalizia malizia kipindi kwa sababu ndio hivyo, tusikokote sana maswali mengi.
Asante.
Lakini nafikiria pia tuende kwanza kwenye hili swala la manabii wa uongo na manabii wa kweli. Wamekuwa wakitapakaa sana. Imekuwa ni msemo ambao imekuwa tena na tena. Manabii wa uongo, manabii wa ukweli. Na ni vigumu sana kuwajua. Wewe kama pastor utamwambia nini muumini hivi kwamba kuwe na uwezo wa kutofautisha kati ya nabii wa uongo na nabii wa ukweli, au pastor wa uongo na pastor wa ukweli?
Biblia inasema vizuri sana, tutawatambua kwa matendo yao.
Naam.
Unajua, unabii wa kweli ni ule ambao unaotimilika,
Okay.
ndio unabii wa kweli. Na Biblia inasema siku za mwisho, nilikuambia tuko katika siku
Siku za mwisho ndio.
za mwisho, na siku za mwisho kutakuwa manabii wengi wa uongo. Biblia ina precise vizuri, kutakuwa manabii wengi wa uongo. Na Biblia inasema ya kwamba kila unabii tunapousikia tuuchunguze.
Okay.
Na unabii wa kwanza wa kweli ni neno la Mungu. Hasa wewe kama utadharau neno la Mungu, unaenda kusikia mtu anasema 6 6 6 6 7, Mungu anasema, labda anatabiri kwa ajili ya santima zake.
Naam.
Inabidi uwe na utambuzi ndani mwako, ujua kwamba hii ni unabii wa uongo wala ni unabii wa ukweli.
Ukweli.
Watu wengi Niseme kama vile 80% leo watu wengi wanatabiri sentimental.
Mhm. Okay.
Wanatabiri kwa hisia zao,
Mhm.
kwa kutaka kwao na kwa kufurahisha watu.
Mhm. Naam.
Na ukitembea fasi nyingi sana ni baraka, ni unabii tu za baraka.
Mhm.
Utafaniziwa hivi, utaolewa, utajenga, utafanya, utakuwa.
Kabisa ya.
Na Mungu huwa hasimamii kwa unabii sana. Mungu anasimamia kwa neno lake, kwa sababu anasema anaheshimu neno lake kuzidia mambo mengine yote.
Mhm.
Ya, wanabii wa uongo wako.
Naam. Mhm.
Utafanyaje ili uweze kumjua nabii wa ukweli? Ni wakati anapotabiri kitu na kinafanyika. Nabii wa uongo ni wakati anaposema neno na neno anafanya nini? Haitimiliki. Tumewaona wengi wakati wa corona wametabiri.
Mhm. Yeah.
Wengine wanaenda kutafuta nywele wakunywe maji nywele, sijui vitu gani nini, lakini hakuna msaada wote ulionekana.
Mhm.
Unabii wa kweli ni kile ambacho Mungu anasema na kinatendeka.
Umenikumbusha kidogo hili swala la South Africa. Kama si South Africa pia hata na Nigeria nilisikia kitu kama hichi. Kuna mapasta wanawanywisha watu vitu vya ajabu sana, makemiko. Kwamba eti bana nendeni mkakunywe chemical fulani kwa ajili ndio itawaokoeni, itawasaidieni kitu kama hichi. Baadaye wale watu wanaenda kunywa na wanapata na madhara makubwa sana, kwa sababu kwanza ile inakuwa ni chemical ambayo inakuwa labda ni sumu ya kuua vitu fulani. Kwa hiyo inaenda kufanya vile vile pia, kwa sababu ni hatari kwa maisha ya mtu. Ila yeye pastor anapokuwa anawaambia hivyo, watu wanakuwa wanamwamini. Swala hili unapolisikia linakuwa linakuathiri namna gani? Na unakuwa una wish nini kwa watu wa namna hii?
Ninaona ya kwamba maandiko yako yanatimia, kwa sababu ukishaona hali kama hiyo inakuonyesha tuko katika zile siku za mwisho.
Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
See.
Yeah.
Tumalizie malizie kama vile jinsi nilivyoahidi tena kwamba tunakuwa ukingoni.
Yes.
Hili swali niliahidi kwamba nitakuuliza, lakini ndio hivyo, umeniambia kwamba unatoka Florida. Lakini nafikiria kwa sababu umegusia kidogo Burundi. Nyuma nyuma hapa kidogo rais wa Burundi Nkurunziza alipoteza maisha, kifo cha ghafla, kwa sababu watu walikuwa wategemei kwamba atakufa kipindi kile, hasa kutokana na afya yake. Watu walikuwa wanamuona kila wakati ni kama vile bado yupo imara zaidi.
Yes.
Lakini lengo la kukuuliza hili swali ni kwa sababu mara nyingi alionekana kwenye mikutano ya hadhara akimwabudu Mungu, akimsifu Mungu, vitu kama hivyo, na kuhubiri pia. Alikuwa kwenye mambo mengi, achilia mambo hata ya kanisa, alikuwa kwenye michezo na kadhalika, lakini hatutagusia huko. Lakini sasa lengo la kukuuliza hili swali ni kwa sababu nitaligawa mara mbili. Moja, je, mwanasiasa pia anaweza kuwa mtu wa Mungu katika hali ya kumwabudu Mungu? Kwa sababu pia tumekuwa tukiona kwamba hapa manyumanyu pia tuliona kwamba nchi ya Burundi ilikuwa na machafuko mengi sana ya vita na kadhalika, vitu kama hivyo. Lakini swali la pili, je, kitendo cha yeye kufa iliwaathiri ninyi hata kama vile viongozi wa dini, kwa sababu kuna dini ambayo umesema kwamba umetokea Burundi, vitu kama hivyo?
Yeah. Nijibu nini kwa swali? Nianzie kwa la pili, swali la pili, kama hilo la pili.
Okay. Mhm.
Niseme ya kwamba kifo cha hayati
Mhm.
Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza
Naam. Mhm. Naam.
kilikuwa ni kifo ghafla.
Mhm.
Na amefariki, mimi siko Burundi. Amefariki tayari niko Florida.
Mhm.
Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumzia hapo, lakini ninachotambua ya kwamba
Naam.
katika macho ya wanadamu hauwezi kuwa mzuri kwa watu wote.
Okay.
Kuna wale watakupenda na wale watakuchukia.
Mhm.
Lakini nikuambilishe ukweli, yule mzee
Mhm.
amefanya Injili na Kristo ajulikanike katika Burundi.
Mhm.
Tusiingie katika mambo mengine mengine ya nini na nini.
Mhm.
Kuna watu hata leo kama wameokoka Burundi leo ni kwa sababu
Mhm. Ya Nkurunziza. Mhm.
ya ule mtu wa Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo haijalishi mabaya yake, kwa sababu kila mtu ana mabaya yake.
Naam.
Haijalishi mabaya yake, alikuwa kiongozi wa nchi.
Mhm.
Anapaswa kuchukua maamuzi kama kiongozi wa nchi, na akichukua maamuzi fulani labda moja itawafurahisha na wengine itawafanya kuwa vibaya.
Naam. Mhm.
Lakini Sijawahi kuona rais ambaye ananyenyekea, ambaye alikuwa na moyo wa kumtukuza Mungu namna ile.
Naam.
Sijawahi tangu kuzaliwa.
Okay.
Sijawahi. Nakumbuka mara moja, siku moja nilikuwa kwenye mkutano, alikuwa amevaa nguo nyeupe. Mimi huyu nikasema watu wote tupige magoti mbele za Mungu. Nimeona ule rais amenyenyekea. Na siku hiyo ni kama mvua ilikuwa imenyesha nyesha, amenyenyekea akapiga magoti mbele ya watu na watu wote wakapiga magoti mbele za Mungu. Hasa roho ya unyenyekevu kama hiyo, Na mtu kama hiyo alikuwa mfano mzuri kwa watu wengine.
Naam.
Ya, kuhusu kifo chake kilikuwa ni ghafla, na kama kilikuwa ni ghafla, Mungu mwenyewe ndio anajua. Mungu mwenyewe ndio anajua. Kwa sababu mimi siko pale kwa ajili ya kuamua, lakini Mungu mwenyewe anajua. Na Biblia inasema ya kwamba matendo mazuri itawafuata wenye haki. Alikuwa ameokoka na alikuwa anamtambulisha Kristo mbele za watu.
Naam.
Ya. Ukasema ya kwamba unaweza kuchanga siasa
Na dini au na imani, mambo ya Kristo.
na imani na Ukristo.
Yeah.
Ya. Kwa nini? Anaweza kuwa Mkristo na anaongoza nchi. Leo nikwambie tuna Wakristo wengi, tuna watu ambao wameokoka. Ha? Kwa saizi niko nakwambia, tukirudia katika nchi ya Burundi, ukimtazama anayeongoza wa senate alikuwa mchungaji, ni mchungaji wa kanisa fulani, amechaguliwa.
Naam. Naam.
Unaona ni kitu kinya. Ukiangalia kuna watu wengi ambao, kwa sababu nimeishi sana Burundi. Ya, ni watu wengi sana kabisa wako pale, wanaweza wakashuhudia kuna mabadiliko fulani kwa hali ya kiroho. Ya.
Utajibu ama hutojibu, watu wamehusisha sana kifo chake kwamba ni kifo ambacho ameuawa na rais ambaye amekuja kuwa madarakani kutokana na kwamba yeye alikuwa ni kwenye katiba ilikuwa inamuonyesha bado kwamba yeye atakuwa bado na maamuzi ya kuamua katika yeye ndio atakuwa vile muamuzi wa mwisho wa juu. Na kwa hiyo watu wakawa wanahusisha kwamba itakuwa labda huyu rais ambaye amekuja kuwa madarakani hakupenda, kwa hiyo ndio akaamua kwamba amue hivi kwamba yeye ndio abakie top on top. Una lolote la kusema kuhusiana na hilo?
Hilo ni uongo na silijui. Nimelisikilia kwako.
I say, bana ni kama vile jinsi nilivyoahidi kwamba nisimchoshe sana pasta wetu, tulikuwa na machache tu kidogo ambayo tulitaka tugusie gusie, na wewe pia unakaribishwa. Hii hapa ni Jichanganye, kipindi cha Jichanganye ndo kama vile jinsi mnavyosikia. Leo tutakuwa tupo huku, kesho tupo kule. Lengo ni katika hali ya kutaka kuelimisha jamii, jamii ijifunze lolote lile kutokana na sisi. Kwa hiyo na pia kama una lolote lile ambalo unahisi kwamba litaisaidia jamii kuisogeza mbele, unakaribishwa. Mawasiliano yapo, unaweza kuwasiliana na sisi muda wowote ule na tutakupokea kama vile jinsi tunaendelea kuwapokea wengine. Lipi ambalo unaweza kumalizie Pastor DePapa, huko tuko katika hali ya kutaka kwenda kufunga funga kipindi?
Ya, kwanza nishukuru tena mara kwa mwaliko.
Naam.
Pili nishukuru mchungaji Bange na kamati la wachungaji wote na watumishi wa Mungu wote wa hapa Boise, Idaho.
Naam. Yeah.
Nishukuru na wale wote ambao walichangia kwa ajili ya kipindi hiki kiweze kuwafikia nyote mnaotufuata. Nikisema Mungu awabariki. Tukutanane tarehe 31 kwa ajili ya kumtukuza Mungu pamoja na kumwomba Mungu. Na Bwana aendelee kutubariki na kutulinda. Nitakachowaachia ni neno fupi tu, liko katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 8, nasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Naam.
Tuzidi kuwa safi na kumpendeza Mungu ili siku moja tuweze kumlaki Bwana mawinguni. Bwana awabariki sana.
Unasema Mathayo sura ya ngapi?
Mathayo 5 mstari wake wa 8.
Okay, Mathayo 5 mstari wa 8. Anakuomba tafadhali ukishika Biblia yako unaweza ukapitie ukaisoma. Kwa hiyo ndio hivyo tunafungasha kwa kutakia kila laheri na uwe na siku njema, na vile vile pia usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwenye mic mimi naitwa Boss Elvis na kipindi ni Jichanganye na Red Pro Media. Asante sana Pastor DePapa.
Karibu.
Asante.
Mbarikiwe.
Jichanganye na Red Pro Media. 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 Media.